Ya gani mtoto anaenda nalijoka kisa utajiri?
Unajua ni mbea sana. Unajua ni mbea sana. Ile pesa zishakuja na swala la Hasani hata asiporudi ni wa kwangu, nimemzaa mwenyewe, nimeenda leba peke yangu, hakuna mtu yote aliyenisaidia.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa na mama bwana, huyu mama anatesekaga sana na mambo yake ya majoka. Nakumbuka kabisa mwanaye alikuwa amemezwa. Tunapiga naye hapa story tujue mambo yake yameishia wapi. Mambo vipi kwanza?
Hivi kwa nini mnapenda kunifatafata?
Kufatafata nataka kujua yule kijana mwenzetu amefikia wapi asije akapotea.
Wewe unachotaka kukijua ni kitu gani?
Kuhusu yule mtoto.
Ni mwanao?
Sio mwanangu, lakini yule ni binadamu mwenzangu.
Una udugu naye?
Sina udugu naye mama. Kwani leo kuna nini kwani?
Maana yake nilikwambia uje siku ya 8. Leo kilichokuleta hapa kwangu ni kitu gani?
Basi tutapiga hata stori zingine kama yeye bado anarudi arudi.
Kwa sababu nyie ndio mnaonishawishi mimi natoa siri za kambi. Sijui mnanielewa, mwisho wa siku nakosa hela. Sasa wewe kilichokuleta hapa kwangu ni kitu gani?
Mimi nataka tu nijue yaliyoendelea mpaka sasa hivi utajiri ulipofikia.
Mbona kuja kunisaidia hili swala sikukuona. Leo ndo unataka kulijua nini? Kujua kitu gani? Hata akimezwa asipomezwa si mwanangu, nimemzaa mimi. Kinachokuuma wewe kitu gani mpaka kuleta miguu yako nyumbani kwangu kuja kuniuliza maswali na kati nilikwambia uje siku ya 8?
Ama mama umeshanyoosha roho, nataka mtoto aende moja kwa moja.
Hata akienda si wa kwangu. Si wa kwangu.
Wako vipi yule? Ulisema wewe kila siku nalia unamtaka mwanao na ni mmoja.
Au inakuuma nimezaa na wewe?
Hujazaa na mimi lakini mtoto yule si ulisema atarudi? Ulisema wewe roho inakuuma kweli mtoto.
Basi ya kwangu niachie. Sasa hivi nimesha kwanza na pesa nazipata wala sina wasiwasi.
Mama umeshauza roho unapewa pesa.
Wewe inakuhusu nini? Kama sio umbea.
Ama Mbea gani mtoto anaenda nalijoka kisa utajiri?
Unajua ni mbea sana. Unajua ni mbea sana.
Sasa ni mbea lakini ulisema joka lile linameza mtoto.
Kwa hiyo alikimmeza wa kwako?
Sio wangu lakini ulisema wewe saizi hutaki tena utajiri wako.
Kwanza kilichokuleta hapa haswa ni nini?
Mimi hapa ngoja basi nikwambie. Nimekuja hapa kujua vipi ule utajiri tunaupata, kuanzia lini tunaweza kupanda yale magari yetu.
Basi ngoja nikuridhishe, na upata na hela nishakabidhiwa. Wewe unasoma unaandika.
Shakabidhiwa utajiri. Mtu akiona hivi anaona Mama Hassan mbona amesema amekabidhiwa utajiri wakati bado kama yupo vile vile.
Ni bado tu sijaruhusiwa kuzitumia hizo hela lakini nishakabidhiwa hela. Na mwanangu siku ya leo anatapikwa na joka. Tatizo lako ni nini?
Tatizo ni huyo mtoto kweli anatapikwa au maneno tu?
Basi ndo ukae ulale hapa nje usubirie.
Nisubirie mpaka lini sasa? Lini sasa tutaona live kabisa mtoto ameshuka hapa, ameonekana Hasani?
Ndo ulale hapa mpaka asubuhi nje, ila ndani kwangu sitaki mtu yote aingie.
Ulituahidi kwamba tutakuja hapa tutamuona live Hasani.
Sasa kama nilikuahidi leo, nilikuahidi kesho ndo uje.
Ulituambia siku ya 7 lakini tukiangalia mbona zimefika hii karibu siku ya 8 hii.
Nilikuambia njoo siku ya 8. Wewe kilichokuleta mguu mosi mguu pili ukaacha kufanya shughuli zako mtoto wa kiume, unakuja unaniambia umekuja leo siku ya 7. Kilichokuleta haswa leo ni nini? Maana hata sikusomi.
Kuna watazamaji wao wanafuatilia hizi taarifa zako, wao wanafuatilia, wanataka kujua kitu gani kinaendelea, wanataka kujua Hasani lini anarudi, wanataka kujua vipi wewe mwenyewe umesaidikaje kwenye nyumba yako bado unaishi yale madeni. Ndio maana tunafanya vitu kama hivi.
Madeni ni ya kwangu na madeni ninayalipa yote, anayenidai akae atulie, pesa zishakuja. Na swala la Hasani hata asiporudi ni wa kwangu, nimemzaa mwenyewe, nimeenda leba peke yangu, hakuna mtu yote aliyenisaidia.
Mama umeshameza roho?
Nimeimeza kabisa na nimeitafuna.
Kwa hiyo harudi kwa kifupi.
Haikuhusu.
Ameshapotea mtoto.
Ndo haikuhusu.
Amefurahia utajiri.
Wewe tena na umbea wako. Kwa sababu kama sio umbea ungesubiria hiyo siku ya 8. Yaani wewe ni Shilawadu namba 1.
Sisi tumepata kuna nyepesi nyepesi hapa zimeshakuja kwamba Latifa yule ametuambia kwamba yule mtoto umesharuhusu moja kwa moja aende na utajiri huo kweli unapewa. Ndio maana ngoja nikutobolee tu.
Sasa huyo Latifa ndo kamzaa huyo Hasani.
Mume wake.
Mume na mimi mzazi. Yeye inamuuma nini? Isiniume mimi niliyembeba tumboni miezi 9 na mtoto alinisumbua yule, nilikuwa natapika mchana jioni. Sili chochote na tema mate kila siku ndoo nzima. Yeye inamuhusu nini?
Utajiri kumbe utajiri unahitaji moyo.
Yeye inamuuma nini? Ndiyo nimevumilia yote, nimevumilia chama changu kishaniruhusu mimi kupata hela, nishapewa hela. Haya, tatizo ni nini? Mwenye kunidai asubiri, muda si mrefu anapata hela zake. Na hata kama nikimtoa Hasani Freemason, nyie inawauma nini?
Wewe ulifikia juzi juzi ukasema sitaki tena utajiri wao.
Huwezi jua mchumia juani ulia kivulini, ndio hivyo.
Unaenda kulia kivulini.
Habari ndio hiyo.
Shakata tamaa ukasema upati tena hela.
Sikukata tamaa, Kiswahili hukunielewa. Sikukata tamaa mimi. Nilikwambia ipo siku tu nitatoboa.
Ulisema wewe hutaki tena mambo yao ya Freemason, bora utafute hela zako kawaida.
Ndio nimeshakwambia hivi, Freemason ni chama langu na siwezi kuondoka.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho mpaka nitoboe.
Lakini utatoboa kweli unavyoona?
Ai, nishatoboa mpaka saizi.
Kwenye nyumba yako ndani.
Ulikuwa unataka kuingia make wewe mbea na ninakufahamu na ninakujua vizuri sana. Ulikuwa unataka nikupeleke ukazione?
Nataka nione hizo pesa unaniambia zimerundikwa. Watu kila siku wanaulizia hizo dola ziko wapi, basi tuonyeshe.
Wewe tena ili uniombe.
Sikuombi, mimi nataka tu kuona.
Ili ukamtrendishie Mama Salama au?
Nataka watu wajue kwamba unaposema wewe umemtoa mtoto wako, wajue kabisa kwamba kuna kitu na wewe umepata.
Basi ndio hivyo, waambie kwamba mimi pesa zipo ndani.
Pata utajiri wa kutosha.
Wa kushiba.
Dola dola tu.
Ndio hivyo, na hata mwanangu nisipomuona tena sawa tu, yote heri.
Sasa hizo utapata heshima bara mtaani.
Si bora kwanza, ni bora hata hivyo alivyomezwa labda na joka kuliko angegongwa na gari afu faida yote nisingepata. Ningeambulia kulia tu.
Lakini sasa hivi
Ndio hivyo. Faida napata kwa sababu nataka niongee hivyo maana ili watu wajue. Wanaongea mengi sana.
Watu wengi sana wamekuwa wakikusema kwamba kwa nini usiachane tu na hivyo vitu. Kumbe utajiri unahitaji uvumilivu fulani.
Na kama walikuwa wanataka mimi niachane nao wangenipa mtaji. Si niliwaomba mtaji, mbona hawakunipa? Ndio maana sikutaka kutoka kwenye chama changu. Sababu binadamu kumsaidia binadamu mwenzio kazi. Ndio maana mimi chama changu ndo kama hivyo kimenisaidia na kunitangaza akinitangaza. Lakini binadamu mwenzangu, nimewakopa tu madeni hapo. Vi 200 300 vyao hivyo. Mtaa mzima wanajua. Sasa kwa nini nisingie kwenye chama changu, nisiendelee kukaa kwenye chama changu kinanitunzia siri? Na hela ndo kama hivyo nimepewa. Haya, shida nini? Wewe ulichokuwa unataka kitu gani kingine?
Wale jamaa wanasema kwa nini walikuwa wanakuchelewesha chelewesha kukupa hizo pesa?
Haya ya kuhusu.
Ni usufi leo mkali sana.
Sitaki kelele leo. Na mudi nyingine kabisa ya kifedha fedha.
Shaza na dharau.
Ndo zangu mimi. Maana naona kama mnanichosha. Kila siku mimi natoa siri za kambi na kuja kupewa adhabu, nyewe mmelala majumbani kwenu kimya.
Sasa kama ni siri ungetuambiaga tangu mwanzo kwamba hii ni siri jamani, mimi sitaki mjue nyinyi.
Sasa si hivi kama hivi leo mnanifatafata, nitaacha kuambia. Nimewaambia njoeni kesho siku ya 8, leo mmekuja. Haya, hiyo ni nini? Si ujeuri huo? Sasa kwa taarifa yako tu nikupe dondoo. Hela nishazipata na mwanangu bado yuko kwenye tumbo la joka, na kama kutapikwa atatapikwa leo usiku saa 8, na kama asipotapikwa ni bora amemezwa na joka kuliko kugongwa na gari alafu nisiambulie hata shilingi 100.
Pesa kweli umezipata pesa kabisa hivi umezishika?
Pesa zipo ndani au nikakuonyesha?
Twende ndani leo, nataka tukashuhudia kabisa live hizi hapa pesa.
Na umbea wako.
Pesa zimejaa.
Zimejaa kama zote.
Tuzione leo Mama Hassan mapesa.
Ndio hivyo.
Papa ya moshi.
Maana mmenisema sana, mmeninanga sana. Nawaambia naombeni basi msaada mnisaidie mwanangu. Hakuna tena, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuondoka. Unaona, mimi mwenyewe naogopa nitamezwa na joka. Sasa kilichokuleta leo nini? Hilo joka kwani limeondoka? Si bado lipo humo ndani? Basi nikalitoa likumeze na wewe limtapike mwanangu.
Mama mapesa.
Ndio hivyo.
Sema joka limekimbilia mtaani, kumbe umelificha ndani mwenyewe.
Mimi si mchawi. Mimi mchawi, mimi Freemason. Vyote na vitawala.
Haujali.
Wasijali ni wala nini, wala maneno ya watu hata yanijalishi.
Watu wanasema wanatamani sana wameona Hassan amerudi, arudiane na mke wake kule.
Kwa sababu wao ndo wanachukua mahari, walichukua mahari ya Hassan na mke wake.
Wao tu wanatamani wamuone kwa sababu yule naye ni binadamu.
Ndio hivyo, atarudi, wawe wapole, atarudi. Na wewe ungekuwa tu mpole mpaka kesho, lakini kilanga chako leo ndo kimekuleta kwangu.
Kwa hiyo kesho nikija unanihakikisha kwamba namuona Hassan.
Kesho tena unakuja. Leo uje, kesho tena uje.
Sasa unaniahidi kwamba nije kesho?
Bwana utajua mwenyewe, njoo usije utajua mwenyewe. Kwanza nishakuchoka mpaka saa hizi.
Ila Hasani nitamwona.
Utamuona, kwani usimuone?
Muda mrefu kweli umekuwa ukituahidi Hasani anarudi, Hasani anarudi, hatumuoni.
Nilikuahidi baada ya siku 7 mwanangu atarudi. Na maana wewe ungekuja siku ya 8. Haya, siku ya 7 ndio leo, haijaisha. Saa hizi saa ngapi?
Siku zote hizo mtu yupo tumboni. Mbona ulitudanganya kwamba ile joka lipo mtaani?
Sikuwadanganya, niliwaambia ukweli. Mimi sijai kuongea uongo hata siku moja na sijai kukuficha kitu chochote. Joka liliondoka likaenda mtaani likawa linazurura, lakini nimefanya juhudi limesharudi, lipo ndani.
Lipo ndani sasa hivi linakula maisha.
Na baada ya kulirudisha ndani ndio pale nilipokabidhiwa pesa. Asubuhi niliamka tu nikazikuta hela. Kweli kwenda kule wakaniambia, hey, hela zako tumekurudishia, ila tulikuwa tunakupima imani. Lakini baada ya kukupima imani umekuwa unaropoka sana mambo ya siri zetu sisi. Hebu sasa hivi naomba ubadilike. Na ndio maana sasa hivi sitaki shobo.
Maana leo utoi siri.
Leo sitaki shobo na mtu.
Utoi siri kabisa.
Kabisa sitaki kabisa kutoa siri za chama sasa hivi.
Kule sasa hivi mnaenda mara ngapi kwa wiki?
Yale yale nayoongea, yale yale unaniuliza. Nilikwambia Jumanne na Ijumaa.
Na mnafika mnafanya ishara zenu. Sasa umerudi kabisa, upo safi.
Nipo safi, si kama hivi unaniona.
Wewe ulisema hutaki tena mambo ya hicho chama.
Sasa njaa.
Lakini uliamua kweli ulikuwa hutaki.
Ila ile mara ya kwanza ile ile. Nilikuwa sitaki kweli. Kugumu.
Ila umevumilia, ndio mvumilivu ula mbivu mbivu zenyewe.
Nimeitazama kesho yangu, sijaitazama leo yangu.
Watu walikuwa wanajua mama sana anaenda kuaibika jamani, hawezi kuzipata hizo pesa.
Na nishaibika kwanza. Kwani sijaibika au unataka kunionea?
Umeaibika kweli?
Nimeaibika. Unaweza kumtoa mtoto mchezo.
Watu hawajajua. Kwa si anarudi umesema au umetudanganya?
Anarudi sasa mtoto ukaa tumboni mwa joka siku 7 ya mchezo, wewe nyamaza kwanza usinikumbushe machungu hapa sasa hizi.
Sio mbaya, si anarudi.
Anarudi ndio.
Na utajiri unakuja.
Yaani unanikera mimi unavyoniambia utajiri unakuja. Utajiri utakuja mara ngapi? Ushakuja utajiri.
Utajiri ushakuja.
Sasa unavyoniambia eti utajiri unakuja, unakuja unatokea wapi? Gongo la Mboto au Kimara? Ushakuja, upo ndani kwangu. Yaani kama ugeni tayari ushaingia nyumbani.
Utatuza pesa temu hii kwenye shughuli.
We kama zote. Yaani mwenye shughuli zake asiache kuniletea kijora. Maana nitavikata kama vyote.
Kukualika.
Tena mama Hasani.
Mama Hasani, mama mapesa, mama ya Freemason.
Mama mapesa, mama Freemason. Ndio naingia pale mtoto. Maana sio mama tena, mtoto.
Vitenge vitenge umejifunga.
We vitenge nashona nguo na kwanza kijora kile nakipasua mpaka kwenye mapaja. Nikiingia pale kinaitwa mwana ukome usirudie tena hicho kijora.
Wewe.
Nikiingia pale mama na mikope yangu ile we.
Una kope?
Si lazima niweke kope sasa, una hela afu siweke kope. Si ushamba huo.
Zile unaendaga juu chini.
Afu nanesa nesa mimacho. Mama Hasani. Hey. Wengi watapiga selfie na mimi. Sasa kazi kwa wao wenye viswaswadu. Sijui watapigaje selfie na mimi.
Hayo mapesa kwa nini huwazagi tu kuyatumia? Hata kipindi kile tuambia yapo ndani nitaanza kukwaza. Timu hii unatuhakikishiaje kwamba utaanza kuyatumia?
Yaani muda si mrefu nitaanza kuzitumia pesa. Alafu mwenzio nikwambie kitu, mimi nina chembe chembe za pesa, napenda pesa vibaya mno.
Kumbe
Yaani mimi ukichanja tu damu yangu yani imekaa kipesa pesa. Kwa mwenzio yani ukiniambia ukinigusia swala la pesa, yani akili inahama.
swala la pesa.
Yaani ukinigusia, yani kama hivi sasa hivi mwenzio. Pesa hizo tangu juzi na zina siku 3 hapo. Lakini kila siku naona kama vile nazidi kunawiri tu. Na kuwa, yani japo sijaanza kuzitumia lakini nanawiri tu.
Oh, mambo fresh.
Mambo fresh. Na hivyo matumaini tena mwanangu yupo anarudi. Aish. Yaani namwambia mwanangu kwanza cha kwanza kabisa namuomba mwanangu msamaha. Mwanangu naomba unisamee, mwenzio ndo kama hivyo, lakini mwanangu si bora umekaa tumboni mwa joka siku 7, ni bora kuliko ungegongwa hata na bodaboda pale au ungegongwa na gari pale nikakupoteza mwanangu. Lakini sasa hivi mwanangu kaa ule unachotaka. Niambie chochote unachotaka mwanangu nikupe.
Yeye mwenyewe anaenda kupata utajiri.
Yeye mwenyewe hakuwa tajiri mama. Hivi wewe mama we tajiri afu mtoto asiwe tajiri inakuja kweli?
Sio rahisi.
Eh? Mimi tajiri, mama superstar, mtoto aache kuwa superstar.
Hii mambo sio mchezo.
Ai. Sasa yani sasa hivi mimi sibwabwaji. Maana mnazoeaga Masani, Masani anabwabwaja tu, Masani muongo, Masani acha uchawi. Sio uchawi, saa nyingine uchawi nao una faida.
Okay, hebu wape maneno ya mwisho wale ambao walikuwa wanakusema sana wakajua Mama Hassan utabaki maskini hivyo hivyo, na wale ambao walikudharau kipindi kile maskini.
Yaani kwanza ungenipa nafasi tatu. Nafasi tatu ya kwanza ni wale walikuwa wananidai madeni yao.
Tuanze nao.
Wale mliokuwa mnanidai madeni yenu mnanitangazia mtaani. Sasa sikiliza. Yoyote alikuwa ananidai simlipi hata shilingi 100 mtu. Alafu kija hapa kwangu uje kwa taratibu, maanake kuna walinzi kama wote.
Wewe.
Unakuja kudai unaondoka na makofi, badala ya kuondoka na pesa unaondoka na makofi. Sasa na nyie mliokuwa mnanidharau nyie ndugu zangu, na hapa nawachania live. Sasa kwenye hivyo vikao vyenu vya kijingajinga mkome kuniambia, maana ninajua visiwa ala Masani kuna kikao cha harusi, mkome kabisa. Kama msiniambie kwamba nije kwenye kikao cha harusi, niambieni nitumieni Masani tuna shida na milioni 2 milioni 3 niwatumie.
Wewe.
Upo. Na wale mlikuwa mnaniongelea vibaya, wale mnaniona oh kimaskini sijui nini, akina nyuma akina mbele. Sasa yule ambaye hana nyuma sasa hivi ana mbele.
Wewe.
Ehe, mje kwa adabu kwangu, heshima ifate mkondo wake. Maana mwenye pesa siku zote anaheshimiwa.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea.